Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya huyu Karima Story kuwa amemjibu Nay wa Mitego. Naona hapa bwana, komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba baba mzazi kanyoosha mikono. Sasa wewe Harmonize umeanza fyokofyoko za nini sasa jamani? Sasa kwamba huyu na yeye si ndo akina Ray. Au mwingine anasema kwamba na wewe naye bwana, hebu acha ujinga. Au mwingine anasema kwamba pia RAYVANNY kuposti zile video aliposti juu ya chuki na unafiki na wivu kwa Konde Boy. Anasema hii ni titi for tat.
Hivi kweli inawezekana ni kweli kwamba mshikaji yeye alimaanisha kwamba kuzima kiki au alikuwa na kama msemo yule alisema kwamba yeye aliposti kama vile kumposti tu mtu wake kwa sababu ilikuwa ni siku yenyewe ya wapenda nao.
Hapo ndugu yangu hapa hamna hapo alizima hiyo.
Sio kwamba aliposti kama vile mposti tu yani kwa sababu ndo siku yenyewe afu ndo kwenda ndo mtoto anamuelewa. Japokuwa ni mwanafunzi sawa, lakini mimi kwa katoto mimi sina la kusema, sina ujanja.
Angekaposti tu, sio video.
Angeposti tu ile nani?
Angekaposti au kama ni picha za kawaida labda walipiga sehemu wakaposti.
Okay. Labda alitaka na walimwengu mjue kwamba mimi nimeshatulia hapa ili msifuatilie, msije wengine msije mkasema kwamba mnaingia kwenye kwa mtoto, mimi nipo hapa. Kwa hiyo lazima nipo, kwa sababu kuposti vitu wasema akashabiki yake kutoka kanapenda kusikiliza muziki. Kwa sababu yale na yeye alishtuka, wewe hata alipigiwa simu na kina Mondi, dogo unafanya nini hiyo? Akafuta chapu akachanganyikiwa.
Maana alifuta sekunde tu yaani alipandisha sekunde tu akafuta.
Na mapema sana. Lakini kuna watu wana notification zinalia kama gari. RAYVANNY, yani kuangalia tu hivi, yani ile hataki kusikiza hadi mwisho, anaamua kwanza kudownload chap. Anachukua hii yani hapo baadaye anakuja anaangalia, hii imefutwa. Ai bora nimeshachukua. Yani notification inalia kama ndege. Po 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 po, notification inaingia ya nani, post ya RAYVANNY imeingia. Kucheck hivi. Aje RAYVANNY post ni kucheki, ai JTR hizi ndo za kupita nazo mimi. Anafuta afu labda yeye alisema bora nimeafuta. Niko nimejichanganya mwanangu. Ampiga hata love love. Ah mwanangu umejichanganya mwanangu. Ah bwana nimeafuta mwanangu. Dakika hiyo anashangaa. Ipo natoka
Kwa maana anamwambia Lavalava kwamba niko nimejichanganya.
Niko nimejichanganya mwanangu. Ah mwanangu sana mwanangu umebugi. Mwanangu mbona uda kuna yola utiari? Mwanangu umekwenda na maji. Nafanya sasa mbona kana una panic, unajua ile panic. Nilikuwa takiwa pale, yani watu wa udaku ambacho wanachokifanyaga ni kwamba tuna post na sisi, leta fungu tufute. Leta fungu. Kwa hapo angetuma pesa pale pale chap. Ah, mbona zingekaushiwa tu hewani mwanangu, hata singeonekana. Ukiwasambazia book 10 wote mwanangu futa mwanangu hapo 10. Ah, mwana hii inaniletea matangazo mimi, leta laki. Yaani mimi kuposti hii matangazo yanaongezeka. Leta 100.
Watu wanatafuta watu matangazo.
Ah, yani mimi kazi yangu mimi kuposti hivi na maana yake naongeza followers na matangazo yanaongezeka. Kwa leta 200,000 hapo nifute. La sivyo mimi nasambaza na grupu jingine tena la WhatsApp nitume kama kwa hapo RAYVANNY akasema ah, hapo nimeshapelea ndugu yangu la unafanya hizo ndugu yangu. Mwanangu amsha. Mwanangu amsha hapo, huu ni msala. Unajua wale washikaji wa hivyo, mwanangu amsha. Kwa RAYVANNY Rayvanny alianza kutembea kwenda Mbeya kwa miguu.
Kimbia.
Hatari sana. Ah, mambo tunacheka kama matamu lakini ni machachu sana. Yanaumiza mwanangu. Yaani ndio maana kwamba hivi unaweza kupiga story lakini unasema da, hii ashumu ni wewe. Imekukuta hii utajisikiaje msala kama huu?
Msala kama huu. Na si ndio hapo hivi sasa, yaani, mimi nakuwa najaribu kuongea lakini sometimes pia najiwazia kwamba hivi ningekuwa ni mimi yani. Unajua yani huu msala sasa. Wewe unaona simple kwa mwenzako.
Yaani kwa mwenzako tatizo.
Lakini kama ingekuwa ni wewe limekupata yani.
Sema da ise hapa.
Unaona mpaka vyombo vya sheria vimeanza kuhusishwa.
Watu wanataja mamlaka husika, ingilia kati, watu wa nini nini.
Hatari. Ni hatari. Ni hatari.
Kwa nini Harmonize kama kwa nini usifanye muziki tu? Kwa maana yake kwa nini usifanye muziki tu? Kwa maana yake ache.
Wakina Rakeli wako selo kwa sababu hizi mishe.
Kwa maana yake afanye muziki tu, mambo ya wanawake aache. Awachie kina Konde Boy, yuko mibana. Kwa maana yake yani vitu vingine aache au tafuta mwanamke mkubwa kama mimi.
Kama mimi, kama ulinionea tamaa.
Kama ulionea wivu, kwa nini usingetafuta mwanamke mkubwa?
Kama ulinionea wivu mimi kuwa na mama yake, na wewe ungetafuta mwanamke mkubwa, achana na watoto.
Anaendana na wewe. Hao ni kuzidi.
Yaani ni hatari ndugu yangu.
Hatari sana.
Hatari sana.
Kwa hiyo RAYVANNY bana.
Kusema Harmonize pale wapo viongozi wanapitaga pitaga kwenye page yake wanakuta hivyo.
Hapo unaweza kujilaumu kuwa na followers sasa hapo. Da bwana tusingekuwa na account yani. Da.
Ni watu wamenifollow, kumbe ni maspy. Yaani post dakika moja tu washachukua na kuchukua jamani. Watu wako makini. Hao mashabiki zako hao ndio wanakupenda. RAYVANNY kapost hivi, wanakuja na like na comment, wanafanyaje? Kuna wengine kazi yao ni kuchukua umepost nini na kutembea nacho, wanaenda kupost kwao.
Basi kusambaza upendo.
Hapo leo upendo kwamba RAYVANNY bana ngoma mpya. Hivyo hivyo unavyoona unafurahia wamepost ngoma yako, ndio na hili tukio sasa walivyoshambulia hivyo hivyo. Kwamba sasa ngoma yangu imetembea hadi kufanya post bana kwenye page ya fulani bana. Ile afu jamaa sana followers wengi. Ngoma inatembea. Na matukio kama sasa wanasema yoyote ngoma tutaposti na matukio vile vile tutaposti. Sisi tunapiga tunaitwa chukua ovyo ovyo. Yaani ni CO.
Eti na matukio ya ovyo ovyo tu.
Sisi tunachukua. Sisi tunaitwa ma CO, chukua ovyo ovyo. Kila kitu yani tunatembea nacho. Kwa ni hatari sana.
Ni hatari sana. Hatari mno.
Haya mambo ya
Sema kitu kimoja ambacho mimi labda ningeomba kwa ushauri wangu, hao wangekutana wakamaliza kifamilia, hata kama serikali itakuwa imeshaingilia kati. Kama wakienda wakasema tumeshamaliza kifamilia, sisi wenyewe kifamilia, yani pale
Sisi wenyewe huwa sheria inaga nguvu, kwa sababu sheria inakuwa na nguvu pale mmoja mshtaki anakuwa bado anataka haki yake, anamshtakiwa na yeye anasema mimi bana, mimi mnisamee, lakini wewe bado hapana, mimi siwezi, amnichafua sana.
Inasema sasa kama ni mwanafunzi hapo lazima serikali kumchomoa itakuwa ni kazi.
Wanasema
Maana yule huyu ni mali yetu.
hii ni mali yetu, yani hii mwachaneni kabisa huyu mtoto.
Nyie malizaneni tu kukosana adabu nini nini, lakini tukimaliza sasa pale
Yeah. Lakini tunarudi kwenye swala kipengele. Mwanafunzi ni kipengele kinachojitegemea. Hapa kesi yenu ina vipengele 14, lakini kuna kipengele namba 8 cha unajua wanasemaga cha badala ya c, wale wa sheria. Kipengele namba 8 cha kinahusisha mwanafunzi. Huyu mwanafunzi ni kipengele chetu kinajitegemea. Haya mengine msameheane wenyewe wenyewe.
kama badala ya cha wanasema badala, yani si maana yake.
Badala ya c wanasemaga cha. Ile c yani kipengele A B C zile wenyewe serikali wanasemaga cha.
Okay.
Kipengele cha ogopa kile ba, yani ogopa sana anayekusomea sheria.
B anaita kipengele ba.
Unachanganyikiwa kipengele cha. Useme nini tena hii? Yani hapo
Eti kipengele cha.
alafu naambiwa ibara ndogo ya mwaka fulani. Ai, kimbia. Sheria ya mwaka fulani ibara ndogo katika kifungu hiki cha, yani ogopa.
Alafu sisiaga kuna mfano pia kwamba kesi kama hii ilikuwepo mwaka 1900 na kifungo hukumu yake ilikuwa ni hivi hivi.
Yeah, mfano ya Ilikuwa ni miaka hii na hii, ikaboreshwa kulingana na utovu wa nidhamu ulivyozidi, iliboreshwa, adhabu ikaongezwa. Na yani baadaye kwamba
Wewe ni muongo wewe.
ilifanywa marekebisho. Ndugu yangu ni hatari. Kipindi hicho tulikuwa tunaagiza waje na sukari, lakini tukaongeza sukari na mahindi na kuni. Hatari sana, hatari sana.
Sema yote haya yataisha bwana, au sio?
Yeah, of course tunaombea kama RAYVANNY alivyosema nani HARMONIZE kwamba tumuombee mshikaji, na of course tunafanya hivyo ili mambo yakae poa.
Yeah. Kweli.
Kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.